Kama mnavyojua kwamba kuna mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM utafanyika kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka tarehe 19, na sisi tumepata heshima ya sio ya kuombwa kwa sababu wametumia usafiri wetu. Wangeweza hata kutumia ndege au kutumia mabasi, lakini wameamua kwamba kwa wajumbe wa Zanzibar, Zanzibar yote kutoka Mtwara, Lindi, Dar es Salaam kwenyewe hapa, wengine tutawapitia Pwani pale Soga tutasimama na Morogoro. Wote hawa watasafiri kwa SGR. Kwa hiyo sisi kwetu ni heshima kubwa, ni biashara vile vile, sio kwamba tu kwamba umekuja kusafiri na sisi umetupea hiyo biashara ya kuwasafirisha. Wakati mwingine wangeweza hata kuchukua mabasi au watu wengine wangechukua hata ndege. Lakini kwa TRC si jambo geni sana. Ukisoma historia yetu, wajumbe kutoka Mwanza huko kanda ya Ziwa huko tulikuwa tunasafirishwa huko nyuma. Kwa hiyo ni historia inajirudia tu kwetu. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Tunategemea kusafirisha wajumbe zaidi ya 600, lakini kwenye treni yetu nafikiri tutakuwa na wasanii vile vile ambao wanaenda kwenye, ambao ni wageni wamekaribishwa huko. Kwa utakuwa na takriban watu kama 922 ambao tutasafiri, na naamini kwamba baadhi ya waandishi wa habari hapa pengine tutasafiri na nyinyi vile vile. Yeah, kwa hiyo hilo ndio tukio ambalo ni kubwa, lakini hii itakuwa ni treni maalum, lakini haitaingiliana na treni zetu za kawaida. Kwa hiyo usafiri wa kawaida utaendelea kama kawaida. Wajumbe tunaowasafirisha ni wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na chama ndio kilichounda serikali. Kwa sisi ni watumishi wa serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa ni heshima kubwa sana kwamba wenye chama, wenye serikali yao wanakuja kusafiri na treni. Sasa hau utekelezaji wote tunaofanya kwa utaratibu wa nchi yetu unatokana na ilani ya chama kilichopo madarakani. Na naamini kwamba watakapokuwa na safiri watakuwa proud na chama chao kwamba vitu maono ambao walikuwa nayo yako kwenye makaratasi sasa hivi yanaonekana. Na vile vile inawapa nguvu ya kwenda kuzungumza kule, kwa sababu chama ni lazima kiuzwe, na kinauzwa na mafanikio ya yale ambayo waliwaahidi wananchi miaka mitano iliyopita kwamba tutafanya 1 2 3 4 5. Kwa mfano kama ujenzi wa kukamilika kwa reli hii ilikuwepo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Kwamba tutaanza uendeshaji kati ya Dar es Salaam na Dodoma ambao tumeanza. Treni tulizonazo zimezidiwa. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi hapo nafikiri kwa around kama 60% iliyoondoka EMU. 60 au 50, 55 au 60%. Obvious kati ya high peak, yani wakati kuna peak kubwa ni kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu. Jumanne mpaka Alhamisi ni low peak. Kwa unakuta treni zetu unakuta tunajaza 80% au 70%, asilimia 80 mpaka 70 na wakati mwingine mpaka 60%. Kwa hatujakuwa na hiyo pressure kubwa. Tukiwa na pressure kubwa, ujue hapa mpaka sasa zimeshaingia 8. Unaweza kuchukua sasa, unaweza kukuta kwa mfano ya leo ilikuwa ni Magufuli Express au ni Samia Express. Magufuli, lakini tuna Samia Express wakati mwingine mnaiona inapita. Na tuna Magufuli, Samia, tuna Nyerere Express na Kikwete nafikiri ipo, kuna Karume. Hizi zote tunakuta sasa hatujaanza kuzitumia. Kwa hiyo katika EMU ambayo tumezileta mpaka sasa hivi ambazo ziko 8 tayari ziko hapa, tunatumia sana sana tuna ni moja tu. Hatujapata mahitaji yale makubwa ya kusema kwamba tusukume zingine ndani. Kwa sababu lazima hata kama ni chombo cha serikali au cha public, lazima tuwe driven na demand kwamba kuna mahitaji hayo. Na sio kwamba unatoa treni hapa ikiwa na watu hata 100 kupeleka Dodoma. Yes. Vizuri haina maana kwamba hakuna changamoto, lakini kwa maana ya tunaenda vizuri sana. Mpaka sasa tumeshasafirisha takriban ya watu zaidi ya milioni 1.4. Ni watu wengi sana, tunaelekea milioni 1.5. Kwa muda ambao tumeanza, ujue kwa mfano tumeanza Juni, lakini Juni tulikuwa na treni moja tu ya kwenda Morogoro. Ilipofika 25 tukaongeza treni nyingine sasa ya kwenda Dodoma. Lakini hasa kuanzia tarehe 1 ile ambayo Mheshimiwa Rais alikuja kutufungulia ndio tulianza. Kwa hiyo tunazungumzia kama miezi takriban miezi 4 5. Umesafirisha watu 1.4. Sasa ukigawanya kwa wastani unaweza kuona kwamba ni watu wengi sana kwa kila siku ambao tunasafirisha. Takriban kati ya watu 7,000 mpaka 10,000 kwa siku tunasafirisha. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Sasa mafanikio makubwa, obvious changamoto zinakuwepo. Obvious hatuwezi kusema kwamba changamoto hazipo. Kwa mfano kama hivi karibuni tulipata changamoto pale Ihumwa, lakini hatukusimamisha safari zetu, ziliendelea kama kawaida.
Tunajua namna ya kuzihandle hizi changamoto. Mkae mbali kidogo, mambo ya safety haya. Yeah. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini cha msingi na pengine kwa Watanzania kujua hii kitu, hatutakuja hapa kuahidi kwamba hakutakuwa na changamoto. Hiyo tutakuwa tunadanganyana. Hii ni halisia, sio mambo ya kwenye mtandao tena. Tuko we are really, hii ni operation. Operation inakuwa na changamoto za kuwepo, challenges. Na ndio maana sisi tupo. Challenges zikiwa hazipo kabisa, zitaendeshwa na robot zile. Kwa changamoto za kuwepo, lakini cha msingi tumejitayarisha vipi kukabiliana na changamoto ndio kitu muhimu.